Habari mwana Kuku Chapchap. Leo ningependa tuangalie katika swala zima la ni vipi unaweza kutambua kuku wasiotaga. Kabla ya kuendelea, kama bado hujasubscribe katika channel ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kwanza kabisa ni kusudi la kila mfugaji anayejihusisha na ufugaji wa kuku wa mayai, kienyeji au chotara kupata mayai ndani ya muda kutokana na aina ya kuku anaofuga. Kwa kuwa inafahamika hivyo basi, wafugaji wengi tumekuwa tukitarajia kuku wetu kuanza kutaga ndani ya muda tuliokusudia. Kwa kawaida muda wa kutaga kuku kwa uzoefu wangu umetofautiana na mara nyingi imekuwa kama ifuatavyo. Kwa kuku pure mayai, mfano Easter Brown, Lohmann Brown, Highline na kadhalika, wamekuwa wakitaga kuanzia wiki ya 17, 18, 19 na wiki ya 20 kuchelewa sana. Unapokuja katika kuku chotara mfano wa Broiler, Sasso na Chanibro, hawa kuku huanza kutaga wakiwa na wiki ya 18 hadi 21 wanakuwa wameshaanza kutaga. Na ukija katika kuku pure kienyeji, hawa kuku wanachelewa kutaga kwanza. Wanaanza kutaga wakiwa na wiki ya 24, yani miezi 6 ndio wanapoanza kutaga wao. Na imekuwa tofauti kidogo na kuku aina nyingine kama Broiler, Sasso na Chanibro. Kuwahi au kuchelewa kuanza kutaga kunategemea na vitu vifuatavyo. Okay, tuanze na ubora wa chakula. Kuku wakipewa chakula kizuri chenye vitamini vyote lazima wakue vizuri, na endapo unapokuja katika swala la kuchanganya chakula au kutokuchanganya vizuri chakula na kukosekana vile virutubisho vizuri vya chakula toka wakiwa wadogo, ufahamu hapo watakuja kusumbua hapo baadaye wanapokuja kuanza kutaga au wanapokuja kuwa wakubwa. Naomba nikukumbushe kitu hapa mfugaji mwenzangu, kama kuku watapewa chakula sahihi tangu udogoni mwao watataga vizuri na kwa wakati pia. Endapo ukikosea kupata kile chakula sahihi, ukumbuke wale kuku watakuja kusumbua baadaye na hawatakuwa na matokeo mazuri. Lazima wasumbue katika swala zima la utagaji. Twende katika swala la pili ambalo ni mwanga. Masaa sahihi ya mwanga wakati wa ukuaji na pindi wanapoanza kutaga. Kiusahihi kabisa kuku inabidi apate mwanga ndani ya masaa 16 baada ya kuanza kutaga. Yani washa taa saa 12 jioni na zima saa 4 usiku ili kufanya uwiano wa masaa 16 iweze kutimia vizuri. Okay, twende katika swala lingine ambalo ni maji. Unapozungumzia swala zima la maji, ina maana kwamba maji inabidi yawepo muda wote katika ile sehemu wale kuku ambao wanataga. Kwa maana kwamba ni zaidi ya 75% ya yai huchukuliwa na maji. Twende katika magonjwa sasa. Wachanje kuku wako ipasavyo na upunguze uwezekano wa magonjwa. Kuwapata kuku muda wote, na hivyo utatumia dawa chache na uwezekano wa kutaga wao utakuwa ni mrahisi pia. Na kwa hakika kama utazingatia hayo tuliyozungumza, uwezekano wa kuku kuanza kutaga ndani ya wakati ni mkubwa mno. Mara nyingi kuku waliokuzwa vizuri kwa uwiano huchukua kati ya mwezi mmoja tangu kuanza kutaga mpaka kufikia kile kiwango cha juu cha utagaji. Kitaalamu kile kitendo kinaitwa piki, ila kutokana na changamoto za wafugaji wengi huku kwetu, kuku huchukua miezi miwili mpaka kufikia kile kiwango cha juu, kile kiwango cha piki. Hebu tuangalie sifa za huyu kuku ambaye anaweza kutaga na asiyeweza kutaga. UTAWATAMBUAJE kuku wanaotaga na wasiotaga? Okay, tuanze na hii. Njia ya kupitishia yai au kwa jina lingine nyonga huwa hufunguka kwa urahisi na huruhusu vidole zaidi ya viwili ukivilaza kulala, ambapo kuku ambaye hatagi njia ya kupitishia yai inakuwa imejifunga. Swala lingine kwa kuku anayetaga, ile sehemu ya kupitishia yai kwa jina lingine inaitwa venti huwa ni nyekundu, na ukija katika upande mwingine kwa kuku ambaye hatagi, ile sehemu ya kupitishia yai huwa ni nyeupe na sio nyekundu kama kuku ambaye anataga. Katika upande mwingine kuku anayetaga mlango wa kutolea yai hutanuka, tofauti na kuku ambaye hatagi, ule mlango wa kupitishia yai huwa haukutanuka sana, umetanuka tu kiasi. Na ukija katika pointi nyingine kwa kuku ambaye anataga, kile kilemba cha juu huwa chekundu, na tofauti na kuku huyu mwingine ambaye hatagi, kilemba huwa cha kawaida tu. Ukija katika pointi ya mwisho hapa, ukimwangalia kuku huyu anayetaga na kuku ambaye asiyetaga, kwanza kuku anayetaga utamkuta ni mtulivu, ametulia, tofauti na kuku ambaye hatagi, utakuta muda wote ni machalechale, muda wote anarukaruka tu, muda wote anacheza, tofauti na kuku mwingine ambaye anataga. Na mpaka hapo ningependa tufikie mwisho katika somo letu la leo. Kama ndo mara yako kwanza kuiona channel hii, basi ningeomba ubonyeze alama subscribe hapo chini na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa za masomo ambayo tunaweka siku baada ya siku, ili kupata elimu na kuweza kujifunza na kuweza kutoka katika stage moja ya ufugaji na kwenda katika stage nyingine ya ufugaji. Mpaka hapa ningependa kusema asante kwa wote mlioshiriki kutizama video hii na Mwenyezi Mungu abariki. Asante.